Maarufu ni mzee wa utopolo. Mzee wa utopolo, hongera, lakini naona upo na diaper au Pampers. Pengine hii manake nini?
Unajua bwana, nikiwa pande za Majoe kule nilikuwa nasikia kwa watoto wa muda wamesajili chekechea aka watoto. Sasa nikaona watoto zinaenda kucheza nao kesho watanichafua hawa. Si unajua mtoto ukicheza naye mara kakunyea hapa, mara kakunyea hapa. Sasa nikaona bora nijihami na Pampers. Nikabeba Pampers. Si unaona nimetoka msafi baba, nimechafuliwa sehemu yoyote mimi. Toka lini mtoto akaja kukesha kwenye mziki wa watu wazima kaka. Na mimi nilimwambia mtoto wa Mudi, ngawa jamii huyu alibebeje bebeje Mkwakwani Tanga huyu. Yaani mimi hicho swala nilikuwa nikilala pande za Majoe kule. Yaani nilikuwa najiuliza mpaka kesho kutwa. Nilikuwa najiuliza, lakini nikasema ipo siku atakuja kuingia kwenye 18 zangu. Bwana kaingia kwenye mfumo wa pila Gamondi pila Argentina. Angalia nilichomfanya ndani. Nashukuru refa kwanza alikuwa fair play. Yaani refa yule asingekuwa fair play, leo nilikuwa namkula, nilikuwa namlamba mkono mimi. Nimlamlamba goli moja, mbili zimekataliwa, penalty imekataliwa, kuna moja imebamp pam karudi ndani. Yaani zile zote refa angekuwa clear, leo nilikuwa najikumbushia goli tano leo. Ila nimemsamehe leo kwa sababu mimi ni mwananchi na hawa wauza Mo Energy. Sasa unajua sisi wanunuzi wa Mo Energy nimezibatua batua hizi Mo Energy nimezimwaga. Sasa kule Zanzibar kulikuwa kuna Azam Energy. Sasa hizi Mo Energy nishazigudulia mbali. Sasa lete hizo Azam Energy siku ya Jumapili. Nao nakuja kuzibatulia mbali. Ila siku ya Jumapili nitakuja na Pampers moja. Kule kuna mchezaji anaitwa Feitoto. Ina maana yule ni mtoto, nitakuja na Pampers moja. Ila hawa leo akina Debora hawa niliwaandalia mapempers kama yote. Kwa sababu alikuwa anapiga piga kelele kwamba sisi tuna wazee, wana watoto. Sasa nikamwambia mtoto huyu atakuja kuingia kwenye 18 zangu. Unaona nilichomfanya na nishamdufua tayari. Kwa sasa kama msimu uliopita alianza na ngao ya jamii. Akapiga piga kelele akasema ameanza msimu kwa kuchukua ngao ya jamii. Haya msimu huu nishamtoa nusu finali. Safari hii kilichobaki labda kwenda kubeba maembe tu au abebe makopo, lakini makombe naona ngao ya jamii mikononi mwangu. Azam anatokaje kwa tupsi? Tena ule ndo kibonde wangu ule. Nitamdunda siku hiyo mimi ule Azam mfunga madishi ule. I'm coming mtoto wa Mudi, kwa hiyo aenda kajiandae na msimu.
Bwana mzee wa Utopolo, tukirejea mechi ya leo ni kama kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga hawajalizishwa na kichapo cha goli moja, walitegemea kiwe kingine, kwa maana tarehe 8 8 8.
Unajua mtoto mdogo unavyocheza naye, angalia usimpige kwenzi nyingi. Kwenzi moja inatosha mtoto mdogo. Kwanza wa mashabiki wa Yanga lazima aseme jamaa, wewe wana huruma jamani. Msimu uliopita mzunguko wa kwanza nimemwamba 5, mzunguko wa pili 2 7. Kwa sasa leo unataka tumpige 5 5 zingine? Hapana, lazima mkungute goli moja ili enda akajifunza huko anakokwenda kujifunzia. Kwa hiyo hiki ni chuo. Ukija kiwaluwalu tunakufunza kwanza pira la kimataifa linapigwaje pigwaje. Kwa hiyo toto la Mudi hili nimelifunza kwamba pira la kimataifa linapigwa namna hii. Sasa mtoto wa Mudi kama yeye unafikiri kwa mfano angetokaje leo kwa mfano? Kwa pira hili la pira uinome pira mbaba mkanye mwanao. Angetokaje tokaje kwa mfano? Na ndio maana ukiangalia hata mashabiki wa Yanga wakati tunakuja asubuhi au mchana tulikuwa tunakuja kwa kujiamini. Ukiangalia hata kwenye background kule juu kule sisi tulifula kila idara, lakini kwao kule kulikuwa kweupe. Ni jinsi gani kwamba walishachungulia kwamba hii mechi tunaenda kufa. Baba amekufa hajakufa? Kafa. Kwa hiyo mwambieni achague mwenye tunamzika tunasafirisha. Ila ninachokijua mwambie mtoto Mudi out. Kwa hiyo Azam mwambieni aje, mwambie hili pira karibu kiumeni, hii shughuli ya wanaume, mvulana unafutafuta nini?
Wewe muogopi Feitoto wewe?
Feitoto. Kwani kwenye mechi ile tuliocheza mkonani kule Zanzibar, kwani Feitoto hakuwepo kwenye kombe la FA? Kwani hakuwepo Feitoto? Sasa siku ya Jumapili Azam yule mfunga madishi na kwenda kumuonyesha kazi ya kwenda kufanya, aendelee kufunga madishi na kuuza Moene Azam Cola. Kwangu mimi nataka msimu huu nibebe makombe yote matatu, yaani ngao ya jamii, ligi kuu, FA na kombe lolote litakaochomoza mbele yangu yote nabeba mimi. Mtoto wa Mudi huyu nilimwambiaga lile kombe lobeba Mkwakwani Tanga, ushukuru refa likubeba. Mzunguko dakika 45 za kwanza nilimwambia huku zikakataa, akasema offside. Kipindi cha pili nikamwambia kule ikakataa, akasema offside. Leo sasa kiko wapi? Bwana, mtoto wa Mudi tunamuuliza kombe kalitapika au hajalitapika? Kalitapika. Kwa tuambie TFF watuge ngao yetu kabisa, tukae nao kabisa. Yaani TFF wale watupe ngao yetu tukae nao kabisa. Ili kombe nalifananisha na mwana kondoo aliopotea. Ilikuwa limeenda kwa watoto wa Mudi. Lenyewe kombe lilikuwa najilaumu limeenda kule kwenda kufuata nini? Mwenye haja kubeba makombe ni mimi hapa.
Ndio maana ngao ya jamii, yani moja kwa moja naiona kwangu mimi kaka. Yani nakusanya tu, nakusanya. Tunaona kwenye pre-season kulikuwa hamna hata ligi inaendelea. Sijabeba kombe la Safari Lager hapa. Sijabeba kombe la Toyota Cup kule. Kulikuwa kuna ligi? Hakuna. Sasa watoto wa Mudi hawa nilikuwa nimewaandalia spana. Sasa Mwembe Yanga, kombe gani inaitwa wewe?
Kwani wenzako walibeba Mwembe Yanga?
Kombe gani inaitwa Mwembe Yanga? Kombe gani kwanza linaitwa Mwembe Yanga? Mtoto wa Mudi ukimwona kabeba kombe lolote katika nchi hii, aidha kabebwa na refa au kombe lile Yanga hakushiriki, lakini nikishiriki kidume mimi, mtoto wa Mudi hana jeuri ya kubeba kombe lolote. Hata Mkwakwani Tanga kule nilimnyoa bali goli zote zilikataliwa. Hata leo amejaribu kubebwa bebwa lakini bado hajafurukuta. Sema refa leo alikuwa fair play, alikuwa na balance ule mzani ule. Lakini angesema achezeshe ile fair play, mtoto wa Mudi kwa mlamba tano mimi. Mimi kumlamba mtoto wa Mudi tano, mimi ni kawaida yangu kaka. Kwa tunaenda kulala miguu juu bati, wananchi wakate tiketi kwa wingi, tunapumzika kesho Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tunarudi hapa hapa. Tunajaza uwanja kama mnavyoona TFF sasa wameleta sheria kwamba msimu utakapokwenda kuisha 2024-25 kuna tuzo ya mashabiki bora. Kwa jinsi tulivyoonyesha leo, tumejaza uwanja na ile wiki ya mwananchi tulijaza uwanja. Bwana, mabingwa kwenye ligi kuu, mabingwa mpaka tunabeba tuzo ya shabiki bora. Yaani sisi Yanga tunaga mbambamba.
Watani zenu wanasema labda tuzo ya supu bora.
Supu bora, waambie supu kwanza ina faida na duniani kote hamna shamba la nyama. Na ndio maana watoto wa Mudi akionaga supu kule makao makuu utakuta hawa mbio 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 mbio. Sasa safari kwenye ile Yanga Day, wakati tunajiandaa Yanga Day, tuliandaa ng'ombe kama 300 tukaandaa supu kule. Watoto wa Mudi amekuja na bakuli tukayakimbiza kule. Sasa tuambie watoto wa Mudi, ukitaka kula la njoo Yanga, ila ukitaka mateso nenda kwa watoto wa Mudi. Angalia sasa hivi mpira dakika 60 bado unaendelea, na angalia majukwaa yao kule kwa upe washakimbia wote, kwa sababu walishajua hapa tushaingia kwenye mfumo. Tulishawaambia hili chocho hapitagi, ukipita tu tunakuamba. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, tulikuwa tumia hapa leo. Sisi ni askari tuliopigwa risasi kichwani. Tumeweza tani, risasi imetolewa. Tunarudi msituni, mtoto wa Mudi huyo hapa. Angalia nilichomfanya, adhabu nimempa mtoto wa Mudi ndani huko. Nimemdufua, nimemgonga, nimemchapa. Yaani hapa huu ni mtoli, nyama zenyewe tukutane ligi kuu na kwenda kukutana.
Mashabiki wa Simba wanasema kwamba mmebebwa, lile goli sio kweli.
Kwanza refari wa mshukuru. Yaani watoto wa Mudi hawa hata siku akifa na kufariki wanapigwa na makwenzi na malaika mbinguni huko. Hivyo ni wanaposema refari katubeba. Yaani kwanza sisi nitakuwa tulalamike jamani. Magoli mawili yamekataliwa. Penalty imekataliwa. Unaona kabisa mimi nilikuwa na mwamba hata goli 5. Sema refari yule aliona toto msiwawambe goli 5. Maana ligi kuu itakapoanza mapema mapema nakutana naye tena. Kwa mkiwawamba goli 5, unaweza kukuta mzunguko utakaofuata wakaisha bunju asije. Kwa sasa refari wa leo kwanza nampa big up sana. Ameamua kuwabeba kwa balance watoto wa Mudi. Hivi kwa mfano angekuwa fair player, zile goli zote zile angeziruhusu zile mbili ingekuwa ngapi? 3. Na ile penalty angeiruhusu 4. Jamani, watoto wa Mudi hawa unajua kisha kunywaga mkavu ngangafu na wanzoki wanajilopokea tu. Kwa hiyo referee alikuwa fair play. Kwa watoto wa Mudi waambieni wakajifunze wanakochezaga. Waambie wakacheza wanakochezaga. Waambie hii shughuli ya wanaume, mvulana kaa pembeni. Mtoto mdogo unavaa Pampers, alafu unataka kuja kucheza. Hebu angalia nilivyoandalia leo mapampas. Alafu si unasikia amesajili vitoto vidogo. Sasa mtoto mdogo lazima umuandalie Pampers. Ona Pampers za kina Debora. Ona sasa. Haya huyo Debora. Ona Pampers ya Debora. Hebu ona beba Pampers ya Debora.
Hii ya Debora hiyo.
Hii ya Debora hii. Debora nilimwambia ulikutana nani ile mechi ya juzi ile ilikuwa ya mchongo ile. Walipokutana wale Piala. Ile mechi ilikuwa mbuza bana shamba la Mwanaeli pipa na mfuniko alikutana. Debora hajapiga shoot off target hata moja mpaka mpira unakwenda kuisha. Watu wasema yule anaitwa Debora, tena yule anaitwa Mariamu alochangamka. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi wakacheza na kuchezaga hii hazi ya Yanga na ni wamegesi hili. Msimu utakapoanza 2024-25 uwanja wa nyumbani Yanga anakwenda kuutumia Ujerumani. Waambie na watoto wa Mudi. Na kula uwezi kwenda na kimbinyiko ujue. Lazima uende na mwewe. Piu, watoto wa Mudi ana hela hawa. Nakwambia nikienda kwa namsubiria mtoto wa Mudi, asipokuja nachukua pointi za bure bure mimi. Hii ndiyo Yanga ya kimataifa kaka. Mwambie mlete Debora, mlete Debora, leteni. Sasa siku ya Jumapili kule kuna mchezaji anaitwa Feitoto. Kwa hiyo yule ni mtoto nitamchukulia Pampers moja. Leo nilikuja na nyingi nyingi kwa sababu kulikuwa kuna kina Debora, kina Mkwala, sijui Mutale. Kwa hiyo ndo maana nibeba nyingi nyingi. Hajanichafua mimi msafi. Kwa hiyo sasa siku ya Jumapili nambebea Feitoto. Mwambieni Feitoto nakuja kumvisha Pampers siku ya Jumapili. Hii hapa. Sina mbambamba. Watoto wa Mudi, poleni tushawagonga pole.
Sasa mzee Otopolo, kuna hii scenario ya DC Mwijaku. Pengine ulifanikiwa kuisikia?
Mwijaku yule kwanza naweza nikasema naye aliongea muda gani kwanza? Unajua yule Mwijaku yule nasikia ni mlevi. Sasa unaweza ukakuta muda mlomhoji kasha kunywa mkangafu na wanzu. Kuna pombe moja inaitwa Rubisa. Sasa unaweza ukakuta kashapiga ile Rubisa ile. Ndio maana akamweka mke bondi. Mwambieni sasa kesho tutamfuata pale Wasafi tunaenda kumbeba mke sisi. Kama alikunywa mkangafu alikunywa Rubisa. Kesho yuko wapi? Sasa mwambieni kesho nikiwa rais yoyote Tanzania, nawaomba mashabiki zao, mashabiki kwa Alikiba. Wote wale, wote wamekutana wapo, wote wale wamekutana shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli. Kwa kesho mwambieni tunafuata na yule Alikiba. Yo, ndio anaibaje? Yo. Sasa mwambie yo. Asije kusema hata minyo siku moja. Mwambieni vitoto vyao tushaviwamba wamba. Sasa wewe Mwijaku, mwambieni tunamtaka nani kamshika chuchu mai wetu. Kwa kesho namfuata Mwijaku atugee. Kesho namtaka, mwambieni namtaka mke wa Mwijaku kesho.
Wewe umeoa wewe?
Nani? Nataka mke wa pili duniani. Nimekwambia sheria inasema duniani tumeletwa tupendane. Wapi wewe nikae na mke mmoja? Huku marage anaiva, huku naenda kula chakula kimeshaiva. Kwa hiyo mke wa Mwijaku namuomba chap chap. Tena aliahidi kwenye media. Tena naenda na clip kabisa, nakwenda mpaka na mafande. Kwanza silaha yenyewe inanitosha. Nikienda pale nakwenda kumwekea kichwani is the head. Namwambia toa mke. Toa mke mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, lazima atoe mke. Gani naenda kuchukua mke wa Mwijaku? Naenda kuchukua bule bule. Sisi ndio Yanga ya kurungwa. Wanaume fainali, wavulana waenda kulala nyumbani. Hii ndiyo Yanga baba. Pila Gamondi, pila jeni.
Kwa hiyo umesadiki ile kauli ulikuwa unasema kwamba leo ilikuwa ni baraza la wazee dhidi ya umoja wa vijana.
Unajua siku zote nakwambia unavocheza na mtoto mdogo, angalau usije ukampiga kwenzi nyingi. Nimempiga ile kwenzi na moja inaitwa knuckles. Unajua ukimpiga nyingi itakuwa na maonezi kaka. Kwa hiyo unajua hata daktari anakuambia ni heri ukutwe na malaria 3 4, ukikutwa na moja inaua, itashambulia mabanda, mama, pupu, figo, utumbo. Kwa hiyo nimempa ile kitu inaitwa Zekio, mtoto wa Mudu, naambia leo niko nacheza na vile vitoto vitoto. Kwa hiyo tuambie TFF kwanza sasa hivi kabla ligi haijaanza watenganishe. Kwa kuna ligi ya watoto na ligi ya wakubwa. Ligi ya watoto, watoto wa Mudi aenda kaungana na kina Coast kule na wengine sijui EF sijui waenda kaungana naye huko. Ila ndio maana unakuta leo walikuwa wanacheza Azam weke wafunga madishi kule, zile Azam Energy zile. Sasa zile ameshaingia yule. Sasa leo wametoka wenye nguo nyekundu wote. Toto la Mudi ana kijola chekundu, alafu tumwangalia na kisimba hapa. Sema Simba yule Mudi yule mlafi kala mbavu, mabandama, mapupu, mabikisa bichwa tu. Sasa kule na kwenye kulikuwa kuna coach na mwenyewe ukimwona na kimbwea hapa. Sema kile kimbwea sijagesi naye kabakiza bichwa tu. Sasa leo wenye viguo vyekundu wote washaenda kuzurura mtaani. Ila tumeingia mimi wafanya biashara, mimi wanunuzi wa juisi na Azam Energy. Sasa siku ya Jumapili ni kwenda kumuonyesha Azam kazi ya kwenda kufanya. Kazi ya Azam wanazo mbili. Mpira ukikushinda unaweza ukabeba deli au ukaenda ukabeba spano ukaenda ukafunga madishi mtaani. Kwa hiyo yule Feitoto siku ya Jumapili na kwenda kumuonyesha kazi ya Azam ni kuuza skilimu, ukwaju, Azam Energy pamoja na kufunga madishi mtaani. Vinginevyo na kuvisha nepi. Na Pampers, mwambieni Feitoto na kwenda kumvisha siku ya Jumapili. Yaani sisahau huyu, sana anaitwa Feitoto. Sana anaitwa Feitoto. Sasa mtoto kazi yake nini? Wewe ushawahi kuona mtu mzima anavaa Pampers? Kwa hiyo lazima avalishwe mtoto, na ndio maana aka katoto akamwambia ngoja nije nikunyoe baba, nimemdufua sijamdufua. Mwambieni ngao ya jamii kaitapika hajaitapika. Haya sasa tunakwenda ile wanaosema neno la neno ame alisema ubaya ubwela. Haya ubaya, haya ubaya, nishamtenda ubaya tayari. Huo ubwela, mimi naweza nikasema huo ni ubwege. Yaani hiyo ndo serious. Yaani ubaya nishamtenda kitu kibaya. Ubwela huo ubwege. Sasa ubwege tayari nishamgaragaza. Mtoto wa Mudi safari hii labda atambulia umpea na makelele mjini. Lakini makombe ya Golden Leaf yote ya kwangu mimi. Ngao jamii ya Azam FC mfunga badishi. Jumapili nakuja najidufulia tena, ule ndo kibonde kabisa kwangu mimi. Juzi juzi nimetoka kumdufua Zanzibar kule kwenye kombe la FA. Sasa kwenye kombe la FA la CRB. Sasa siku ya Jumapili nakwenda kutonesha tu nafakamia kwenye viwanda vya Azam na kwenda kumdufua, nitamnyoa Feitoto yule.
Bwana mzee wa Utopoa, sisi tukushukuru sana.
Bwana, naenda kulala miguu juu ya bati kwa raha zangu mimi.